Yoyo mwatamakaruvaa mpyaka uwani mwesho umashini jeke mafuku mararu.
Inatakiwa usikae peke yako, tafuta mwanamke ukaa naye humu ndani. Huo ndio ujumbe niliopewa.
Sasa mjomba, mimi ndio kwanza nimefika jana katika kijiji.
Sasa kwa kuwa wewe una shida, umenikuta na mimi nina shida pia ndugu yangu.
Ndio.
Shida yangu mimi hapa nyumbani kuna mjomba wangu amefika.
Ndio.
Ma alikuwa huko South. Alikuwa chuo huko South. Alimaliza huko masomo yake na amekuja hapa nyumbani. Agizo sasa wazazi wake.
Ndio.
Unaona hii nyumba?
Ndio.
Hii nyumba anatakiwa asikae peke yake. Atafute msichana kukaa naye humu ndani.
Ah.
Hata mimi nakaa hapa sema kwa kuwa yeye hakuwepo.
Kuhusu hilo tu, hilo ondoa shaka.
Sasa ngoja nikuitie huyo ndugu yangu, mjomba wangu ili muone.
Ah, itapendeza.
Mtafute mwanamke wa kuendana na yeye.
Sawa.
Mjomba! Mjomba! Njoo basi. Wewe na TV kila muda bana.
Hamna mjomba, ushakusumbua.
Ah. Mjomba wewe TV.
Hamna kichwa kinanisumbua sana wewe mjomba. Kichwa kinanisumbua sana mjomba.
Vipi ukai? Ah. Sasa ndugu yangu, yule mjomba ndio huyo hapa.
Ah.
Na mjomba, huyo ndio rafiki yangu ambaye nilikuelekeza siku zile majuzi.
Ah. Habari yako?
Safi.
Una mzima?
Ah, mimi niko poa, sijui.
Mimi nipo. Ila noma.
Sasa huyo mwanamke mtafute mwenye kuendana na mjomba. Ndio rafiki yangu.
Ah, mimi
Samahani mjomba.
Ndio mjomba.
Napumzika, kichwa kinanisumbua sana.
Poa, nenda kapumzike. Sema mjomba na wewe TV.
Hamna mjomba, kichwa kinanisumbua sana.
Mjomba wewe TV sana. Sasa ndugu yangu, ngoja nikupe 10,000 kwenye ile shida yako ya buku. Kwa kuwa na mimi nina shida, yani zaidi ya buku.
utanipa?
Nitakupa 10,000 kwenye ile buku uliyoiomba.
Acha utani. Acha utani blaza. Nasema kweli blaza?
Kweli kabisa.
Tashukuru sana.
Hii hapa.
Blaza, mimi nitakuwa naweza kulipa hata 1,000 tu, mimi itanitosha.
Hii nataka usinilipe hata 100 ndugu yangu, kwa kuwa naona nisaidia. Unanisaidia sana.
Ya kweli hayo?
Hii hapo moja kwa moja mjomba. Shika. Itaenda kusaidia kwenye mambo yako.
Blaza, nashukuru sana, nashukuru sana. Kuhusu hilo, hilo limeisha.
Haina noma ndugu yangu.
Mimi nitajitahidi.
Sawa.
Nitajitahidi sana.
Sawa.
Imeisha.
Nakuaminia ndugu yangu, fanya hivyo.
Mambo poa, nilikuwa nakuja kwako
Poa, vipi? Ulikuwa unakuja kufanya nini?
kuhusu lile jibu langu.
Jibu gani?
Mimi si nilikwambia kwamba nakupenda?
Mimi si nishakujibu kwamba sikupendi. Shida nini?
Hapana Shati, mimi sijaridhika na majibu yako. Mimi nakupenda.
Mimi nimekwambia sikupendi, achana na mimi. Mimi kuna mtu nampenda.
Hivi kwa nini hupendi kunielewa?
Shida nini?
Jaribu kuheshimu hisia zangu japo tu kidogo.
Shida nini? Acha king'ang'anizi.
Hapana Shati, huwezi ukanifanyia hivi. Mimi nakupenda, nielewe tafadhali.
Si nimekwambia sikupendi, shida nini? Achana na mimi basi.
Shati,
Shida nini?
usifanye hivi Shati, mimi nakupenda, nielewe tafadhali.
Achana na mimi basi. Shida nini?
Kwa nini Shati?
Achana na mimi basi, nimekwambia sikupendi.
Usiondoke basi. Kwa nini Shati hanipendi? Kwa nini? Ila mimi sitakata tamaa kwa sababu nampenda.
Oh yeah. Oh.
Wewe. Nakuma jino? Sasa mwanangu sio kesi. Ingewezekana wengine tunajua dawa ya meno, umeona? Hebu watu angalie kwanza jino lenyewe lina tatizo gani. Oh, kidogo umezingua mwanangu. Sasa mwanangu unazingua nini?
Hivi ni kwa nini mimi sitaki
Umeharibu kideo mwanangu.
Nimeharibu nini?
Ah.
kosa gani? Labda sina nyota, lakini bado kisicho riziki hakiliki, nimevunja mashariti. Mapenzi, mapenzi.
Kanjambite. Kanjambite.
Ah, vipi rafiki yangu?
Safi.
Karibu.
Ah, nimekaribia.
Karibu.
Ah, sawa.
Karibu rafiki yangu.
Nimekaribia. Za siku.
Ah, fresh.
Pesha ni aje?
Tupo.
Sasa Kanjambite, mimi hapa nimekuja kwa swala moja.
Ndio.
Kuja hapa jana katika matembezi yangu nikapitia kwa Dochi.
Ndio.
Nimepitia kwa Dochi nikamkuta ana ugeni.
Ndio.
Kuja mjomba wake kutoka Dar.
Ndio nakusikiliza.
Alikuja mjomba wake akaniambia vipi? Kwamba mjomba wake anahitaji mwanamke wa kumuoa.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo kazi kanipa mimi. Kwa hiyo sasa ipo mikononi mwangu.
Na maana wewe umepewa kazi ya kumtafuta mwanamke. Sio maana yake?
Ndio.
Na nani umesema?
Ruge.
Ah, hapo tayari nimeshampata.
Ndio.
Kwamba yule mshikaji mmoja kwao ni matajiri?
Kumbe unamfahamu.
Ina maana hizi taarifa ndo amekugea wewe.
Ndio.
Jambo la heri. Sasa rafiki yangu, point iko hivi, sawa?
Ndio.
Ina maana hapo tuseme kipele kimemkuta mkunaji. Sasa rafiki yangu, hilo tuseme limeshakwisha.
Ndio. Linaishaje wakati mwanamke hatujampata?
Ah, sasa subiri, sio na haraka. Mimi si unafahamu na dada yangu. Kuna neka naye hapa, kuna aliyokuwa Masasi, unafahamu?
Yaani nakumbuka hapo.
Sawa?
Ndio.
Yule wa Masasi ni mkubwa na yuko tayari kwa kuolewa.
Ndio.
Mimi nitampigia simu, sawa? Nipe siku hizi siku tatu.
Tatu.
Kila kitu itakuwa nimefanyaje?
Umemaliza.
Nimeshamaliza. Niaminie.
Sasa kama utafanya hivyo Kanjambite, utakuwa umefanya jambo moja muhimu sana. Na mimi nakutegemea.
Ndio.
Kwa hiyo kama vipi hapo sisi tufanya mada imeisha.
Hii mada tayari imeshakwisha.
Sasa baza, mimi sikuja kuchelewa sawa? Natoka shamba hapo naangalia ufuta mara moja, kwa naingia mtaani kwanza.
Basi sawa, mimi nakushukuru rafiki yangu.
Poa basi tuniuke wani.
Poa, mimi nitakucheki.
Ah, poa haina shida.
Si unatumia namba ile?
Ah, namba ile sijabadilisha.
Basi poa, karibu mwanangu.
Ah, fresh.
Poa. Huyu bwana Dauda, unajua ameniletea mchongo mzuri sana. Na ile familia ni matajiri kweli. Dada yangu lazima tu.
Shoga yangu ya wapi tena?
Nilikuwa naenda hapo dukani mara moja.
Mimi mwenyewe naenda hapo juu. Sina mengi maana tumekutana juu juu barabarani. Hizi siku mbili tatu hizi ukiona kimya shoga yangu na kisafari changu cha kwenda huko mjini. Ila sio mbaya kwa kuwa tumekutana barabarani, sijui baadaye jioni nikipata muda nitakuja kwako nikuage vizuri.
Haya, sawa.
Haya poa.
Yangu.
Vipi chai imeshaandaa?
Chai ndio iko jikoni.
Na huyu Salvina bado vyombo hajamaliza?
Labda nimuulize Moza kama chai tayari.
Ah, kwani Moza yuko ndani?
Yuko humu ndani.
Afu mimi nikifikiria kama ameshatoka, kumbe yupo.
Yuko humu ndani.
Basi niitie kwanza na maongezi naye.
Moza! Wifi Moza!
Abe wifi.
Njoo mara moja.
Abe.
Sasa ndani ulikuwa unafanya kitu gani?
Nilikuwa nimelala. Unajua uchovu.
Uchovu wa safari tena?
Nimechoka sana yani.
Ah, mbona hapa karibu sana? Ila dadangu, pointi yangu mimi mpaka wewe kufika hapa, naomba unisikilize kwa makini.
Ndio.
Wewe ulipo hapo sasa hivi ni mtu mzima. Mimi kama kaka yako nimeangalia mbali, nimeshaona wewe ni vyema sana ungenitafuta mwenzako wa kufanya naye maisha.
Mbona mimi bado kaka?
Oh yeah. Oh, oh, ah. Mapenzi sia, mapenzi sia, mapenzi sia, mapenzi sia.